Ushuhuda, anataka ushuhuda, anataka ushuhuda. Maisha yako yatakuwa ushuhuda, biashara yako itakuwa ushuhuda. Hiyo ndoa itakuwa ushuhuda. Sema by fire, by fire, itakuwa ushuhuda. Yesu hajawahi kunyamaza, Yesu hajawahi kulala, Yesu hajawahi kukataa mwanamke, Yesu hajawahi kukataa wanaume. Yeye anawapenda wote, anasema niite nami nitakuitikia, nawapenda wanipenda. Ay. Sio kama watu wananielewa hapa. Sio kama watu wananielewa hapa. Ay. Leo miungu lazima iharibike. Leo madhabahu lazima iharibike. Iliyokuzuia wewe kwenda Amerika lazima ikuachie. Utaingia Amerika, utaingia Japani, kila nchi unaotaka kwenda nasema utaenda. Milango inafunguka, milango inafunguka. Ifunguke kwa ajili yako, ifunguke kwa ajili ya familia yako, ifunguke kwa ajili ya watoto wako. Sema fire. Hey, hapa ndio utajua tunamhubiri Mungu aliye hai. Ndio utajua tunamhubiri Mungu aliye hai. Mungu hatumwamini na kumpenda kwa sababu ya jina. Kuna watu wana majina mazuri bwana. Hey, ngoja nikwambie. Mimi nataka nikueleze uzaidi wa Mungu. Unajua watu wanakufundisha Mungu katika picha. Mimi nataka nikufundishe uhalisia wa Mungu. Jina Mungu hata wewe anasema ni Mungu mdogo. Yaani wewe unaendaga toilet, unakulaga maharage na ugali na pilau. Anasema wewe pia unaitwa Mungu mdogo. Maana yake Mungu ana uzaidi wa hilo jina. Yaani kama watu wanaweza wakajifananisha kwa ajili ya jina, yeye ana uzaidi ya hilo jina. Maana yake mtu akisema mimi ni Mungu duniani, Mungu anasema mimi nina uzaidi wa hilo jina. Unaweza ukajiita Mungu, lakini uwezo wa jina la Mungu usiwe nao. Ndio maana Biblia inaeleza palikuwa na mtu mmoja aliitwa Bar-Yesu, alikuwa ni mchawi, aliwashangaza watu kwa uchawi wao, naye alifanania na jina linaitwa Yesu, lakini uwezo wa jina la Yesu hakuwa nao. Ayayaya. Maana Yesu alikuwa na uzaidi wa hilo jina. Yaani unaweza ukazaa mtoto ukampa jina anaitwa Yesu, lakini uwezo wa Yesu asiwe nao. Kwa hiyo Mungu hatishiki na jina, Mungu anatishika na uwezo. Akamwambia hivi, akasema hivi, toka enzi ya Yohana mpaka sasa watu wanapata ufalme wa Mungu kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio watakaoteka, yani wenye uwezo wa ziada. Sio tu wale ambao wapo hapo, sio wale tu wanaoliamini jina, wale wenye nguvu watauteka ufalme wa Mungu. Maana yake ili uweze kuteka vitu vya kiroho lazima uwe na power ya ziada, uwe na nguvu ya ziada. Siri sasa ya Mungu, siri ya Mungu wetu sasa iko hivi. Kunaweza kuwa na miungu mingine na ikawa na nguvu yake na ikawa na uwezo, lakini tabia ya Mungu akisimamaga, hiyo miungu haifanyagi kazi. Biblia inasema wale watu wa Ashdodi wakachukua sanduku la agano wakalipeleka kwenye nchi yao. Walipofika wakaenda kwenye nyumba ya Mungu wao, wakaweka Mungu wa Israeli, alafu wakamweka na Dagon pamoja. Walipoamka asubuhi, Biblia inasema Dagon alianguka mbele ya sanduku la agano, akawa amevunjika mikono, kiuno na shingo vimeinama, vimeinamiana mbele ya sanduku la agano. Walipotoka wakasema namna hii ni jambo gani? Wakasema leo tena tunalaza sanduku la agano. Kesho walipoamka Mungu wa Dagoni akawa ameanguka. Ngoja nikwambie, wakati Mungu akisema kupigana kwenye maisha yako, hata kama waliwahi kukuloga, uchawi hautofanya kazi. Uganga wao hautafanya kazi. Wewe tamani Mungu asimame na wewe, chochote ataloga akitofanya kazi. Umeona ile dawa? Yaani Mungu akisema kupigana na wewe, unaifanya kama majani ya chai, unatia na sukari, unainywa na hakuna chochote. Hey! Ay. Siji nakuvunjia nazo, naambia Michezo ya kitoto hiyo. Mimi nataka uvunje mbuzi. Wewe unavunja nazi, nataka uvunje mbuzi leo leo likauke. Yaani ngoja nikwambie habari ya Mungu ni kitu kingine. Utasoma habari ya Musa alipoenda kwa Farao. Akamwambia Farao, tunahitaji ruksa. Una nini? Akasema mimi nina fimbo, tupa. Akatupa nyoka. Mfalme Farao akasema haina neno, nyoka tu, usinitishe babu. Nyoka, tulia. Waganga joini. Nao wakatupa fimbo zikawa manyoka naangalia. Yaani haijalishi wanakuloga na wewe unazidiwa na unaona kabisa uchawi wao. Issue ni kwenye matokeo ya uchawi wao. Kama wakiloga ufunge biashara, wanashangaa unafungua na duka la pili. Wakiloga uchanganyikiwe, wanashangaa unazidi kung'aa, unazidi kupendeza. Mimi natangaza ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Mimi natangaza ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Sema fire. Hujasoma Biblia wewe? Balaam akamwita Balaki, njoo nilaani hawa. Watu hawa ni wengi kama ng'ombe walambavyo majani, wako wengi, hebu njoo walaani. Wakati Balaam anaenda, Mungu akamwambia usiende kuwalaani watu waliobarikiwa. Akaweka moyo mgumu, akasema naenda kuwalaani. Biblia inasema alipofika akamwambia Balaki, nijengee madhabahu, weka na sadaka. Wakatoa na sadaka. Matokeo ya laana yakawa baraka. Oh! Biblia inasema Balaamu alipopanda kwenye madhabahu akaanza kusema, kwa jina la Bwana ninawabariki hao watu. Unawabariki tena. Ngoja nikwambie, mabaya yatageuzwa kuwa mema, laana itageuzwa kuwa baraka, mauti itageuzwa kuwa uzima. Iwe hivyo kwa jina la Yesu, iwe hivyo kwa jina la Yesu. Pokea. Halo.
Yes.
Hai. Watu wananielewa.
Amen.
Unajua upako ukishuka unaweza ukavuta na shati ukalitupa huko.
Amen.
Ujuaje kwa nini Daudi alicheza uchi?
Ehe.
Upako wa kiroho ukishuka, unaweza kuona hata jumba hapa ni kama kiti cha kufanya hivi unakifinyanga.
Ehe.
Upako ukishuka unaweza kuwakamata maadui zako ukawasinyasinya pamoja, ukawaambia kimya na msiongee tena kuanzia leo. Mungu akupatie mamlaka kwa jina la Yesu. Mungu akupatie mamlaka kwa jina la Yesu. Mungu akupatie mamlaka kwa jina la Yesu. Sema napokea. Fungulia kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen.
Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili, tusome kitu hapa. Nasemaje?
Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili unasema, hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
wape watu wangu ruhusa waende,
wape watu ruhusa waende,
ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Farao akasema, Bwana ni nani?
Farao akasema, Bwana ni nani?
Hata nisikilize sauti yake, na kuwapa Israeli ruhusa waende zao.
Hata nisikilize sauti yake. Sikiliza majibu, hebu mwambie jirani yako majibu.
Majibu.
Unasikia hayo? Twende kanisani mume wangu. Kanisa ni nini? Yesu ni nini? Hey, usilie kwa ajili ya majibu. Mwambie Mungu, hebu mthibitishie akujue huyu.
Amen.
Acha siku moja apigwe na tumbo la kuhara, ni kuhara asubuhi mpaka jioni. Alafu na unamwambia Mungu funga hata akinywa dawa kuhara kuzikate. Mpaka akija unamwambia ninakuombea na kuhara kuna kata. Huyo Jumapili anaingizana mwenyewe kanisani. Wewe usicheze nao majibu. Mimi na wakati mwingine nasemaga hivi, mtu akiwa mbishi na Mungu, mwambie Mungu hebu mfinye. Omba kabisa, mwambie Mungu hebu finya huyu mtu kwanza.
Amen.
Omba, yani unataka uombe kabisa maombi. Mwambie Mungu hebu nifinyie huyu mtu akuelewe huyu. Huyu hajakuelewa, mfinye hata miezi 6 alale kitandani. Mfinye kwanza akuelewe. Watu wengi wanaomuelewa Mungu ni wale wanakutanaga na mambo mazito. Kama moja wewe kutana na mambo mazito huwezi kumuelewa Mungu. Akiminywa kwanza vizuri ukiwa pale. Kila maombi, kila dawa za uganga zinakwama zote. Baadaye unaambia sasa, je, uko tayari nikuombee kwa jina la Yesu? Nasema niombee.
Kwa kweli naona mauti. Unaambia sasa hautakufa ila utaishi.
Amina.
Kesho utasikia mke wangu, mama mtumishi, umeamkaje? Unaambia nimeamka salama. Ai, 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 ai. Inabidi utumie uwezo ulioko ndani ya Mungu kuwathibitisha wengine wajue habari ya Mungu wako, wajue habari ya baba yako, wajue habari ya uzima wa Mungu uliye naye.
Amen.
Hauna haja ya kupigana kelele na mtu.
Amen.
Mwambie Mungu, huyu ananitukana, huyu ananichukulia poa, hebu mdhihirishe huyu.
Ehe. Ehe.
Hello?
Amen.
Hafi ila anaminywa kidogo.
Cha moto.
Mungu aliruhusu Ayubu afinywe, lakini roho isitoke.
Amen.
Kuna wakati kama mtu anakusumbua, hata mke wako, mume wako, mwambie Mungu amefinya huyu mtu, finya huyu kwanza akuelewe, finya huyu.
Amen. Amen.
Usikae unateseka kanisani kulialia mimi, mwambie Bwana, ingia maombi hata siku 3, omba. Mwambie Mungu, ninafunga kufa, lakini naomba umfinye.
Amen.
Finye kidogo huyu akuelewe. Hajakujua unataka umfinye. Mungu anasikia maombi kwa ajili ya kuiponya roho ya mtu.
Amina.
Usikie unalia unalia nini? Una uwezo mkubwa.
Amen.
Mimi siwezi kwa kulia bwana. Yeye unanisumbua mwaka miaka, haiwezekani. Bora nitumie gharama ya maombi kukufinya kidogo. Naambia Mungu, finya huyu mtu kwanza kuelewe. Akikuelewa ugomvi hautakuweko tena. Hakutokuwa na nini? Ukiamka kuomba naye anaamka, anasema tuombe. Namjua Mungu wako. Sasa hivi ukiamka ni kelele, unapiga kelele bwana. Mimi nimelala, mwambie Bwana leo si kelele, kuna majira ataamka kunisapoti kuomba. Wakati mimi naomba yeye ni raka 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 raka. Maana yake Bwana amedhihirisha.
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Ngoja nikwambie, inabidi umuelewe Mungu katika uwezo. Hata mama mwenye nyumba, hata awe bosi, kama anakuzingua, mwambie Bwana nataka umfinye huyu akuelewa, kujua.
Amen.
Yaani jina litabadilika siku hii Baada ya kifinyo na uponyaji utasikia baba mtumishi, mwacheni mtumishi apite kazini.
Moja.
Kuja tu hata saa 2 baba. Jumapili nenda tukasali baba, haina neno, nenda tukasali. Kuna wakati kifinyo kikiingia dozi, mtu ana change direction.
Amen.
Ndio maana hata Mungu ana tabia ya kuwarudia watoto wake. Anasema mimi pia nawarudia wanangu kama baba amrudiavyo mwanae. Maana ya Mungu kurudia wewe ni kukutengeneza. Vifinyo kawaida yake vinatengeneza mtu. Halo? Kuna watu wengine wana viburi kwa sababu hawajakutana na mambo. Siku akifinywa kiburi kinaondoka chenyewe bila kujua kiliondokaje. Wengine ana kiburi ya fedha. Mungu anafinya kidogo za fedha kwanza inafinywa. Anabaki kuwa maskini mpaka anaombaomba mpaka kope zinapauka. Mpaka unajua sasa mtu ana njaa, mpaka pua inaonyesha ana njaa. Anafika mahali umaskini na fukara unamfanya mheshimu Mungu tena.
Amen.
Biblia inasema mfalme wa Babeli alipoinuka kiburi, Mungu alimpeleka nyikani miaka 7, akala na mbuzi, akala na simba wa pori, akala na wanyama wa porini. Baada ya miaka 7 Mungu akamrudishia ufahamu. Aliporudi ikulu akajikuta na makucha, manywele. Akasema, kumbe kweli Mungu yupo. Alikaa kwa adabu na heshima ikulu, hakuendeleza kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Farao anamuuliza Musa, Bwana ni nani? Watu wengi mmekutana na maswali hayo kwenye maisha yako. Huenda hata watu wa karibu wanakuuliza Yesu ni nani? Si takataka tu, si kafiri hiyo tu. Okay, ni kafiri, lakini kuna majira utaita kuwa Yesu ni msaada wa maisha yako.
Amen.
Wengine wanaweza wakatukana hata Mungu uliye naye, hawana heshima na Mungu unayemwabudu. Wamekalia madhabahu za kwao, hawana heshima na wewe kwa sababu Mungu hawajamuelewa Mungu wako. Inabidi mwambie Mungu jidhihirishe. We, Mungu akijidhihirisha, hakuna mbuzi yote anakawala panya.
Amen.
Wote wanafyata mikia. Unaona ameingizana kwenye njia nyumbani. Wote, wote. Yaani ukiingia wote wanaambiana jamani mkubwa ameingia, wote wanafyata. Hello? Balaam anaenda pale kulaani, anafika kwenye madhabahu anapanda, anasema sasa Balaki ndo nalaani sasa. Ni walaani, waambie walaani hao wasiwe na nguvu ya kupigana. Kwa jina nina wabariki wawe na nguvu tele. Mbona unabariki baba? Tulia bwana, tujenge nyingine tu tuwalaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Farao anamuuliza Musa, Mungu ni nani? Bwana ni nani? Hebu sikiliza swali hili. Mfano wewe unaenda mahali, nimetumwa na waziri mkuu wa nchi. Waziri mkuu ni nani? Yaani unaweza kisekretari kimoja tu kimekaa pale na kiwigi chake cha mchongo, anakwambia waziri mkuu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamkuta tu amekaa pale ofisini, unaambia nimetumwa na waziri mkuu. Yaani direct hii nimetokea huko maeneo ya juu. Waziri mkuu ni nani? Kwani ni nani unamwongelea? Oh, Kassim sijui, Kassim sijui nani. Kassim ni nani kwanza kwenye nchi? Basi mjui. Sasa mtu huyu ana mzima akili huyu au mtu ujuzi wa mema na mabaya umemchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kumbe ni tatizo la kutokumwelewa huyo mtu. Huyo ni nani? Anaambia okay, huyo ni nani mjui? Subiri. Unajua kuonaga hizo issue utakamatwa barabarani. Wewe tulia, unaambia subiri, ngoja nimpigie basi bosi wangu. Bosi wako nani? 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 Tulia basi, tulia mheshimiwa. Ngoja nampigia bosi uongee naye. Sikia, wewe panda chombo, wewe nenda huko. Hebu acha mambo ya kijinga jinga hapa. Hebu panda chombo nenda bwana, usiharibiane kazi. Unajua maana yake wanaelewa walioko nyuma ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Farao anamwambia Musa, huyo Mungu wako ni nani? Ni dharau za hali ya juu. Yaani wewe unatoka na agizo la mtu ambaye unamuogopa na kumtetemekea. Alafu unafika kwa kajitu kapuuzi, anakwambia kwani huyo mtu ni nani? Yaani mpaka mwenyewe unashuka nini? Vyeo. Yaani mimi ninapomheshimu na kumtetemekea mtu ananijibu hivi. Yaani sasa bana wewe leo unaponiheshimu mimi, si ndio? Alafu unaenda kwa kajitu fulani labda useme sita sijui katika kajitu gani sijui. Kajitu kenyewe unakuta hakaeleweka na kakaa tu labda yaani kashapoteza dira kenyewe, kashajikatia maisha. Ni kalevi tu, yaani kameamua tu kuchagua maisha fulani amazing kwa ajili yake. Alafu unamwambia bwana nimetumwa na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni nani? Si yule hapo siku yule, takataka yule, achana naye. Yaani mwenyewe posti inafanyaje? Sasa ndivyo Farao alivyomjibu Musa. Musa alionyeshwa uwezo na Mungu akiwa wapi? Jangwani. Unajua Musa alikuwa mbishi kwa kwenda kutumwa na nani? Mungu akamwambia nenda kwa sababu ni mimi ninayekufanyaje? Musa akamwambia mimi mdomo wangu ni mzito, hauwezi kuongea vizuri. Akamwambia kwani ni nani afanyie watu kuongea vizuri na wengine kutokuongea vizuri? Akasema ni wewe. Akamwambia Mungu bado mimi siwezi kwenda. Mungu akamwambia kwani unataka nini? Akamwambia sikiliza Musa, weka mkono wako kifuani. Musa akaingiza mkono akaweka. Akamwambia toa. Biblia inasema alipotoa akauona ukoma kwenye mkono. Mungu akamwambia ingiza tena, akaingiza, kutoa mkono umetakasika. Akamwambia je, ni nani afanyaye? Ni Mungu. Akasema basi kwa sababu mimi nakubali kufanyaje? Baada ya kuona uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Anayemtuma kwa nani? Maana Musa alikuwa anamwogopa Farao kwa ajili ya ufalme na nguvu alionayo. Lakini Musa alianza kupata imani kwa sababu ya uwezo aliyouona kwa nani? Akajua, akamwambia unataka nini kiasa? Mimi bado siamini kwenda. Akamwambia tupa fimbo, akatupa. Nyoka. Akamwambia umeona mambo haya? Farao ashakufanya. Farao haje kufanya mambo. Du. Shika mkia, akashika fimbo. Akasema namna inaenda kwa Farao. Akasema kwa namna inaenda wapi? Kwa Farao. Usiende mahali bila uwezo. Usiende mahali bila uwezo. Inabidi umwambie Mungu nipatie uwezo, nitakapokwenda wanielewe. Hey. Hey. Musa akasema kwa staili inaenda. Sasa alipofika Musa, Farao, Mungu ni nani? Akamwambia Mungu mjui. Fimbo, nyoka. Farao akasema, acha ujinga bwana. Nyoka unaletea minyoka ndani kwangu. Mbona mimi mambo hii inaiweza michezo? Wewe nani wewe njoo huku. Wakaja waganga wewe, wakatupa vifimbo vyao, vinyoka vikatapakaa ndani. Sasa Musa akasema, du, mbona hata kama Mungu hapa hamna kitu hapa. Mungu akamwambia tulia, nilikutuma mimi. Kilichofuatia nyoka Musa akabeza vile vijoka vile. Waganga watu wakabakia hawana nyoka, hawana fimbo. Akaambia umeona kazi hiyo? Farao akasema da, nimeiona hii. Sasa sikia, nenda tutaongea kesho. Musa akaokota nyoka wake akawafimba akatoka zake. Haruni anafuata nyuma. Wakaenda wakapiga hesabu. Sasa huyu Farao tunafanyaje? Akaambia kesho huyu tunamwendea. Tunamwendea. Wakamwendea tena. Farao, tupe ruksa tuondoke. Farao akasema mimi simjui Mungu. Kwanza upuuzi huo mimi siutaki. Akaenda akawaongezea mateso watu wa Mungu kwa mara ya pili zaidi. Musa anatoka, watu wanamwambia ni bora usingekuja wewe shetani baladhuli. Umetufanya tuzidi kuteseka. Habari za Mungu wako akijikajika sisi hatutaki. Wale wale ndugu zako wanamkataa Musa.
Musa anaondoka anasema, Mungu, kwa nini ulinituma? Mungu akamwambia, mimi ndio nimekutuma. Achana na hao, kuna kitu nimekupa, nenda kwa Farao. Mara ya pili Musa akageuza maji kuwa damu. Wale waganga nao wakatoka wakafanya kwao, lakini hawakuweza. Biblia inasema hawakuweza kuyabadilisha maji yarudi kwenye kawaida yake, ila walienda kuchimba visima pembezoni wakapata maji nchi nzima. Baada ya wiki moja maji yakarejea kama kawaida. Musa akamwambia Farao, je, umemuona Mungu? Akasema nimemuona, lakini hako kamchezo nami nakaweza. Hebu tusonge mbele. Musa akaenda akamwambia Bwana, kwa nini Farao anielewi? Kwa nini Farao anipe ruksa? Bwana akamwambia kuna pigo moja litanitambulisha kwake, hata kuzuia tena, hata kuambia usiende, yeye mwenyewe atakutafuta ulipo, atakwambia Musa, baba, nenda kwa amani, nenda kwa amani. Kuna pigo Mungu atapiga, watakutambua kwa jina la Yesu. Kuna pigo atapiga, watakuelewa kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia Samueli, kuna jambo litatenda na masikio ya watu yatawasha watakapolisikia. Mimi nataka nikwambie leo 2024 kuna jambo Bwana atafanya ambalo familia itashangaa, ndugu zako watashangaa, mtaa utashangaa, majirani watashangaa. Nasema hilo jambo litokee, nasema hilo jambo litokee. Pokea. Akamwambia hivi, pigo siyakuelewa liko hili.
Moja. Moja.
Maana yake jina Mungu alikumtisha nani?
Farao.
Hata Musa angesema Bwana amenituma, Farao alikuwa atishiki na hilo jina.
Ndio.
Yesu amenituma. Hatutishiki. Hatutishiki baba. Siji Mungu wa mbingu na nchi, hatutishiki. Lakini akamwambia achana na habari ya jina, kuna pigo. Hey. Pigo hili litautambulisha uwezo wangu kwa Farao, na Farao atakupa ruksa. Naongelea habari ya Mungu. Mungu sio jina, ni nini? Utaona kwa Farao. Mungu akamwambia Musa, leo ruksa mnapata kwa Farao. Tunaipata kama sikiliza, si ulikuwa unaendaga, leo utoenda. Leo chukua bwana kondoo, chinja, chukua damu, agee kila mtu. Wapake kwenye bima nini? Yaani usiende kwa Farao leo kuongea naye, usiende. Paka tu damu. Maana usiku wa leo kuna malaika nitamtuma. Kila nyumba yenye damu haitokufa mtoto wa kwanza, ila nyumba isiyokuwa na damu kuna watu watakufa. Kumjua Yesu ni siri ambayo itakufanya mauti isikupate. Kumjua Yesu ni siri itakokufanya wengine watakapokuwa na mabaya, wewe usiwe na mabaya. Mungu akamwambia Musa, pakeni damu usiku. Wakapaka. Wao wa Misri wanashangaa, wanaona tu watu wanapita na vikopo vya damu. Chwa chwa. Kila mtu na kikopo chake. Wewe vipi leo? Je, tulieni tu. Wao wanapita, kila mtu amepanda na ngazi mlangoni kwake chwa. Wasa jamani kuna nini leo? Wanashangaa, hawaelewi. Ndivyo wakati wa Mungu unavyokujaga, watu hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona tu watu wanakatiza vimtaa, chwa chwa. Musa, chukua damu, chinjeni watu. He? Watu usiku wameingia wanalala kwa starehe. Biblia inasema usiku ule kila mzaliwa wa kwanza wa Misri alikufa. Asubuhi Farao anainuka, mtoto wake amekufa. Nyumba ya jirani ya mdogo wake amekufa mtoto. Sijui kwa nani amekufa. Anashangaa mji mzima ni msiba. Akasema huyu ni Musa. Huyu ni Musa. Pumbavu zake. Musa mtafuteni mleteni hapa. Farao Biblia inasema alikuwa analia. Musa, beba watu wako muondoke. Na kama unacheza mnataka chukueni, nendeni. Ngoja nikwambie, wakati Mungu atasimama upande wako, yani wale walikuwa ni maadui watalia mbele yako kwa jina la Yesu. Watarejesha mali yako mara saba, watarejesha nyota yako mara saba. Na leo lazima irejeshwe kwa damu ya Yesu. Kila miungu ilikamata maisha yako, hebu sema achia. Sika kuna watu wanaelewa. Nisomee Kutoka 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Kutoka.
Hiyo sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 7. 6 mstari wa 6 hadi wa 7 unasemaje?
Kutoka 6 mstari wa 6 hadi wa 7 unasema.
Aha.
Basi waambie wana Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri,
Aha. Mimi ni Yehova, chini ya mizigo ya Wamisri,
nami nitawaokoa na utumwa wao,
nami nitawaokoa na utumwa. Kazi ya Mungu ni kukutoa chini ya mizigo na kukuokoa kwenye utumwa wa Misri.
Nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa,
Nami nitawaokoa kwa mkono ulionyooshwa
na kwa hukumu kubwa, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu.
kwa hukumu kubwa, Aha. Ndio. Tutajuaje kwa mkono? Mwambie jirani, tutajua kwa mkono wenye nguvu.
Wenye nguvu.
Tutajuaje kwa mkono wenye nguvu? Ngoja nikwambie. Ukiwa na jambo la tofauti mji utakujua. Wewe kuwa mama dunda dunda, mtaa mzima na mji utakujua. Mama fulani yule anayepiga, tunamjua bwana. Yuko pale. Hello. Mungu hatumjui kwa sababu tu ya jina. Mungu tunamjua kwa sababu ya mambo anayotenda na anayofanya. Maana yangu ni kwamba nataka uelewe habari ya Mungu uliye naye sio Mungu jina. Ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Kuna miungu mingine inainukaga hapa. Si miungu ya familia, si miungu ya nini. Sikiliza, Mungu tunapoongea habari ya Mungu ni mfumo, sema mfumo. Ukitaka uende vizuri kwenye maisha yako, lazima ujue unaendeshwa na mfumo wa Mungu yupi.
Amen.
Hakuna eneo lolote la imani utaenda kusioko kitu kinaitwa kukiri kile unachokiamini. Si ndio? Ukienda kwa Waislamu wanasilimu. Ukienda kwa Freemason wanaweka viapo. Ukija kwa Kristo tuna sala ya. Unapoingia yale maagano ya kimaneno ni unakubaliana na huo mfumo wa huyo Mungu ambatane na wewe. Maana yake maisha yako yataanza kuendeshwa na huo mfumo huyo Mungu uliyemkubali. Si kama watu wanaelewa? Maana yake siku leo muamini Kristo na kumkubali moyoni mwako, maana yake Kristo akaanza kuweka mifumo yake juu yako. Tena anasema nasi tumepigwa chapa ya mihuri ya Roho ya nani? Roho ya nani? Mtakatifu. Roho Mtakatifu akatupiga chapa ya kwake ndani yetu. Maana yake siku ya kwanza tulipookoka, ndani yetu tunapotembea ulimwengu wa roho unaona chapa za Yesu Kristo. Wanapotuangalia wanaona mfumo wa Mungu uko juu yetu. Kinachokusaidia wewe sio kwa sababu unaomba sana, sio kwa sababu unatoa sana, mfumo ulio nao ndio unaokulinda wewe. Kuna watu wananielewa?
Amen.
Kuna watu wananielewa?
Amen.
Yaani ule mfumo ambao uko kwenye maisha yako ndio wewe unakusaidia.